Moto umezuka tena katika soko la Gikomba hapa Nairobi na kuteketeza sehemu ya soko hilo mapema leo asubuhi. Hii inajiri miezi michache tu tangu mkasa mwingine kama huo kutokea ambapo watu 15 waliaga dunia kutokana na moto huo. Chanzo cha moto wa leo bado hakijulikani. Hata hivyo hakuna aliyejeruhiwa. Kulingana na kamishna wa kaunti ama eneo la Kamukunji Moses Lilan, polisi wanaendeleza uchunguzi wa kubaini chanzo cha moto wenyewe na thamani ya mali iliyoteketea. Baadhi ya wafanyabiashara walioathiriwa wanadai kuwa moto huo ulianzishwa kimakusudi.
Na ile kitu tushangaza ni kila mwaka iko moto, kila mwaka iko moto. Na mimi naongea kuhusu wakaaji. Hapa kuna traders na kuna wakaaji. Sijaisikia mtu anatetea mambo ya wakaaji. Unaona hii plot hii imeungua nusu pande yake nusu. Kuna wamama, kuna watoto hata hawajaenda shule.
We have taken all this into account. As we speak now, we have summoned a number of people. First are the people who are charged with the responsibility to secure these warehouses.